Waislamu na ndugu zetu wote ambao si Waislamu waliohudhuria kwenye msiba.
Basi kwa niaba ya madiwani wote na kwa sababu wameshatambulishwa tayari, basi katika umoja wetu tuliopo, basi tunatoa rambirambi kwa watoto wa marehemu. Basi naomba mhusika apokee. Asante sana.
Bwana Yesu asifiwe. Nimesimama hapa kwa niaba ya Mbalizi Leo mtandao. Sisi hapa tumekuja kumuona ndugu yetu Kurwa ambaye amefiwa na mama mkwe. Marambirambi yetu ni shilingi milioni 1 ambayo inatumwa kwa njia ya simu. Asanteni sana.
Asifiwe. Mwanakondoo ameshinda. Asalamu alaykum. Nimesimama hapa kwa niaba ya Mheshimiwa mbunge wetu wa jimbo la Mbeya Vijijini, Mheshimiwa Oran Manase Njeza. Amepokea habari hizi za msiba huu kwa masikitiko sana, zimemkuta akiwa kwenye vikao vya bunge tayari. Kwa hiyo alipopata habari hii akaniagiza nihudhurie hapa ili niweze kufikisha salamu zake. Lakini anawapa pole sana ukoo wote wa Siwila na familia yake kwa ujumla. Lakini nichukue nafasi hii kushukuru wewe mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi wa mkoa na msafara wako wote. Naamini kabisa kwamba kati ya waliofiwa wewe ndio mfiwa namba moja, kwa sababu huyu ni mjumbe wako wa halmashauri kuu ya mkoa. Pole sana. Lakini vile vile mwenyekiti wetu wa wilaya, ile salamu hizi za mheshimiwa mbunge anakupa pole sana, na wewe huyu alikuwa ni sehemu yako ya wajumbe wa halmashauri kuu ya wilaya. Kwa hiyo anaungana pamoja na nyie, hayupo lakini kimawazo yuko pamoja na sisi. Kwa hiyo anawapa pole sana viongozi wote wa Chama cha Mapinduzi, ikiwepo jumuiya ya wakina mama pamoja na viongozi wetu wa kata ya Nsalala na tawi hili kwa ujumla. Basi niombe nikabidhi bahasha ya rambirambi aliyoniagiza kwa familia ya Siwila. Asante sana.
Nami niungane na waombolezaji kusema pole kwa dada yetu mpendwa Tatu Hatibu kuondoka ghafla, ambapo sisi tunashangaa. Nashangaa kwa sababu Tatu tulikuwa naye wiki mbili, wiki moja iliyopita, alafu ghafla tunasema ametuacha. Nashindwa niseme nini, lakini tumeumia sana dada yetu huyu kwa sababu alikuwa ni mpiganaji sana kwenye chama chetu cha Mapinduzi. Dada huyu alikuwa ni hodari, ulikuwa ukimtuma paliposhindikana, yeye aliweza kumaliza yote. Alikuwa anaingia popote pale, mpaka saa nyingine anasema bwana, hapa kama mnashindwa nitaingia mimi mwenyekiti. Wewe ukimpa maneno ya kusema haogopi ni nani, lakini atawakilisha lile ambalo tumempatia sema. Alikuwa ni mjumbe wa halmashauri kuu ya mkoa. Kwa kweli ni mpiganaji ambaye tumepoteza chombo kwetu cha muhimu sana. Naombeni basi Mungu mjue tusaidia, umpokee na umlinde. Ndugu zangu waombolezaji na wanachama na wananchi kwa ujumla, msiba huu kwa sababu alikuwa ni mjumbe wa halmashauri kuu ya mkoa, ndio maana mwenyekiti wa mkoa yuko hapa, katibu wa mkoa yuko hapa, sekretariat pia iko hapa mkoa, kwa kujumuika nasi kwa ajili ya maombolezo haya.
Nipende kushukuru mwenyekiti wa mkoa pamoja na timu yako yote kuja kumsindikiza dada yetu Tatu ambaye atakuwako ni pigo. Kwenye vikao vyetu ulikuwa unamjua namna alivyokuwa mdadisi kutaka ukweli, na alikuwa ni msemaji kweli.
Asante sana dada yetu.
Mkoa unajua, wilaya inajua, lakini pengo unajua yanazibwa, lakini mtu aliyeandaliwa na kuchaguliwa kwa ajili ya kusema, mtu huwa hazibwi, kwa sababu kipawa cha mtu ni cha mtu mwenyewe peke yake. Wewe Mungu akupatia kipawa ni cha kwako, wala hazibi mtu yeyote, ila nafasi huwa inazibwa. Ndugu zangu wa Tanzania, wana wilaya ya Mbeya na mkoa kwa ujumla, si tumeumia baada ya kupata taarifa hii.
Si ya pekee nimshukuru sana Mungu ambaye ameendelea kutujalia na kutupatia uhai na kutupatia mvua ili tupate chakula na mahitaji yetu yote ya kila siku. Na hata vile vile nimshukuru sana Mungu kwa ratiba hii ambayo leo imetufanya tukutane hapa. Maana kuna wakati fulani mnakuwa na ratiba njema ambayo Mungu anaibarikia, lakini nyingine inakuwa na furaha, nyingine inakuwa na huzuni. Kwa Mungu tunasema kwamba kwake yote yanampendeza. Haleluya. Ndugu zangu viongozi wenzangu, katibu wetu wa chama wa mkoa Alhaji Sadi Kusalai, viongozi wenzangu wote mlioko mahali hapa ambao tumeongozana kutoka mkoani, lakini mwenyekiti wetu pia wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Mbeya Vijijini ndugu yetu Hakim Sebastian, mpendwa mkuu wetu wa kituo cha polisi hapa, tunakushukuru sana kwa kuungana nasi. Lakini vile vile waheshimiwa madiwani wote mlioko mahali hapa,